Okay, nam asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Niite mtangazaji wako mahiri kabisa Msati aka Mcheda. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timida kama jina la utani. Kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Tutakanyaga kiutani mpaka kutakucha. Bwana, leo nipo kwenye first interview pamoja na mwanangu Faid sana hapa. Lakini kidogo tumehamisha makao, tumetoka kule kwenye msitu wa Amazon na moja kwa moja tumejikita kwenye anga fulani fulani tu hapa ambako tumekutana na msela wangu hapa ambaye ametrendi kuhusiana na uchomaji nyama maarufu kabisa hapa Stand Bar Camp Nyarugusu. Nafikiri kwamba jina lake mimi nalijua, lakini wewe utakuwa haulijui kiundani zaidi. Kwa hiyo inabidi tumuulize ili upate kulijua jina lake kiundani zaidi. Mambo vipi bro?
Poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Unyama.
Unyama mwingi mwanangu.
Unyamwezi kabisa.
Yaani hapo nimeukaza.
Yaani jina kidogo babu.
Yaani jina mamangu na baba zangu na ndugu zangu, mimi naitwa Sam. Ukitaka unaniita jina maarufu Chuga.
Chuga.
Yeah.
Nini maana ya Chuga?
Chuga, nikikwambia maana Chuga bro, ina maana mingi sana.
Ina maana mingi sana.
Lakini tuachie hayo. Tuachie hayo.
Maana moja tu nataka nijue yani. Chuga yani.
Ule Chuga nikikufafanulia kwenye maana yake inamaanisha mtu fulani ipo simple na wana.
Ipo simple na wana.
Yeah.
Ipo simple na wana yani.
Yeah, kama hivyo yani.
Yani yupo easy yani.
Yani.
Yep. Na kuna jina lingine ambalo kidogo nilipitaga hapa siku moja nikasikia wanakuita jina moja hivi. Nahitaji nilijue jina hilo ambalo wanakuita sana yani.
Jina ambao wananiita mimi.
Yeah.
Mimi kufuatana kazi yangu inayotumika, wamenipanga kuitwa nguruwe.
Mpaka kuita nguruwe.
Yeah.
Mbona jina zuri mwanangu. Na vipi kuhusiana na hilo jina jinsi unavyosikia watu wanakuita wewe kama wewe unachukulieje?
Yeah, mimi nichukulia simple kwa maana ni kazi yangu.
Yeah, okay.
Lakini muda mwingine naweza nikasema ni matusi, natukanwa.
Unatukana. Kwa nini? Nikiangalia ni jina ambayo ipo easy na wewe kama unaona umezungumza kwamba unachukulia easy sana tu, lakini wewe kama unaona unaje sana unakutukana?
Mimi nasema wananitukana kwa sababu gani? Nguruwe ni matusi.
Yeah.
Ila mimi nimesema, sijasema waniite hivyo, Nachukulia kuitwa hivyo maana ni kazi ambayo naitumika mimi.
Yeah, okay.
Ya mimi ni mchoma nyama nguruwe, lakini wengine pala kuniita basi hata mchoma nyama wananiita mimi nguruwe. Ile ni matusi bro.
Kwa hiyo wewe unaweza kuambieje kuhusiana na jina ambalo wanatukia kuita?
Mimi nitawaambia, mimi siwezi wakataza kuniita.
Okay.
Yeah. Nitawaambia ili wapunguze tu mwelekeo kuniita. Muda mwingine unaweza kuwa na mazi unakuja kuniita nguruwe.
Okay.
Yeah, mimi nitachukulia hapo mmenitukana, lazima tutavaana.
Tutavaana.
Yeah.
Kwa hiyo wasipishe kidogo na kuita hata mchoma nyama.
Mchoma nyama wa kitimoto.
Wa kitimoto.
Yeah.
Alafu mtu akijisikia kuita kitimoto
itakuwa ni vizuri.
Ni afadhali asikuite nguruwe akuite kitimoto.
Bora hata niite kitimoto kuliko kuniita nguruwe.
Au sio?
Yeah.
Vipi tuje kwenye kazi yako, tutuje kwenye kazi yako. Vipi kuhusiana na hii kazi yako? Ninasikia kwamba kuhusiana na jinsi watu wanavyozungumza kwamba kuna changamoto nyingi mnazozipitia sana nyinyi wachoma nyama hapa Camp Nyarugusu. Unaweza kutuambia kwamba ni changamoto gani ambazo na wewe kama wewe unazozipitia hususan hapa tulipoanza hii kazi?
Changamoto ni nyingi bro.
Yeah.
Na changamoto mojawapo ni kufuatana pale kazi unapoendelea unaifanya.
Okay.
Unatumika unafanya kazi, kazi haiendi. Yeah. Kama unaona hii nyama moja hapa. Hapa na siku karibuni hata wiki Siku moja ipo hapa.
moja. Yeah, okay.
Na ikishindwa leo kuisha ina wiki mbili, yani na siku hizi mbili.
Ina wiki mbili.
Sijui umenielewa.
Nimekuelewa babu.
Na siku mbili, yani wiki mbili.
Yeah, okay.
Ipo hapa. Sasa naangalia ni changamoto moja hapo. Unaweza ukaweka nyama isiishe, nyama ikaisha mapema.
Yeah, okay.
Changamoto nyingine ni kufuatana kwenye wateja. Wateja wakaja wasije. Unaweza ukawa unapima mzani uko fresh, wanakuambia mzani wako mwanangu umeibia. Hamna, hatuwezi kuiba. Kuna kazi unaweza ukatumika kazi ukose faida.
Yeah, okay.
Ya, hiyo ni mojawapo. Changamoto nyingi. Tunabebana sana wateja, ila nitaomba uelewa.
Yeah, okay.
Maana kila mchoma nyama anapokuonesha hapa imefika, hapa imeenea.
Okay.
Ya aweza kukuiba.
Yeah, okay.
Bali anaangalia mzani wake, mzani wake ndio kipimo chake.
Yeah, okay.
Hiyo ni changamoto mojawapo. Kwa hiyo na mteja inabidi tumlinde.
Okay.
Tulindane sote kwenye biashara. Mimi nimlinde na nilinde.
Okay, vizuri.
Okay.
Na vipi kuhusiana na hizo changamoto ambazo umezungumza kuhusiana na nyama yako kukawa? Wewe kama wewe ulivyokuja kujunguza, ulivyokuja kuikaa chini na kuja kuangalia, inakuwa inasababishwa na nini sasa hususa sana nyama yako ama nyama kukawa mpaka imefika wiki mbili siku ya leo ikipita?
Yeah. Nyama kukawa ni kufuatana na wateja.
Yeah, okay.
Na nyama kukawa ni kufuatana na nyota.
Nyota.
Yaani mvuto fulani.
Mvuto yani.
Takuwa sisi hapa tujaweka kitu chochote kile cha kukaribisha wateja wala nini. Ya, tupo simple, tunategemea Mungu. Si ni Mungu akulinde. Ya, tunategemea Mungu. Nyama ishe ni Mungu peke yake. Kikawa ni Mungu peke yake. Tutavumilia na tutakata tamaa. Tutazidi kupambana hivyo hivyo kiume yani.
Okay. Kwa hiyo unataka kutuambia kwa wale ambao kidogo nyama zao zinakuwa zikawi ndo wale kazi na dawa na wewe Mungu akulinde kidogo inakaa au?
Ya, ni kama hivyo bro. Mzizi kidogo ukosi kwenye kazi.
Okay.
Ila sisi hatujasaka.
Hatujisaka.
Ya, bado tunavumilia, tunaangalia life kwanza ya kazi nasemaje.
Yeah.
Life ikawa fresh, tutaangalia jinsi gani ya kuongeza.
Okay. Na jinsi unavyokuangalia life yako jinsi inakuelekea, je, unaona inaelekea kabisa unaweza ukachukua kidogo kazi na dawa?
Mimi lazima nitachukua, maana kazi naona haiendi fresh.
Haiendi fresh.
Yeah.
Yeah. Na ulianza na kilo ngapi kwenye kazi yako hii?
Kwenye kazi yangu mimi kufungua kazi nilianza na kilo 3.
Kilo 3.
Kilo 3 za nyama narangua na kuja nazo hapa.
Okay. Na Okay.
Mungu akasaidia. Mungu aliposaidia nikapanda.
Yeah.
Nikaingiza vilo 4. Sasa hivi ndio hivi nipo navyo hapa.
Yaani sasa hivi umefika kwenye hatua vilo 4.
Vilo 4 yani.
Okay.
Sasa nilikuwa nategemea hata itapanda tena zaidi ili niingize 5, lakini naona bado.
Okay.
Bado kabisa ipo pale pale. Sasa naangalia na mimi naona huu mzizi nitautafuta.
Utautafuta.
Yeah, nitautafuta bro.
Au si?
Yes.
Nikupe?
Nipe.
Nikupe?
Nipe bro.
Unaweza shati?
Mimi naweza.
Au si? Wala kidogo tu tutimbe huku nako kuhusiana na watu ambao wanasema kwamba wewe ni mtu ambaye kidogo unagusa mma sana, yani unagusa mma na ukigusa hivyo nini vitu vinakuwa vinaharibika yani.
Blaza, kwa kuambia mimi nagusa mma kweli nilikuwa nagusa.
Okay.
Ya, kipindi nianza kazi nakwambia kipindi hata sijaanzia hapa tu. Tangia natumikia huko.
Okay.
Kwa wengine mabosi. Nilikuwa nagusa mma, maana nilikuwa naona nikishika hata kidogo ya mma inaniongeza space ya kazi.
Inakuongeza yani Yani unakuwa unachangamka.
Yes. Yaani Achangamka hata wateja 1000 anajipanga hapa.
Watu unahudumia.
Nahudumia yani.
Okay.
Lakini ikiwa sijata kuchanga kidogo, waga ninapoa sana.
Okay.
Waga napoa sana, lakini nikitumia ile kidogo, hata sio mma, hata mzizi tu. Ya, nikiuvuta kidogo nasikia hapo bomba.
Unapiga hata kidogo malulu.
Ya, napiga malumu mwanangu.
Au sio?
Yes.
Na kwa jinsi watu wanavyozungumza, kama jinsi nilivyokuja kusikia watu walivyozungumza kwamba unapokuwa unapiga kitu hicho kuna muda mpaka hata unapitisha hata kilo za nyama nini. Vipi kuhusiana na hicho nacho?
Hapo atakuwa ananidanganya.
Okay.
Maana kwanza waga na akili. Anza mawazo yangu yote waga sijiwekei mimi, nawekea kwenye kazi.
Okay.
Na mzani nacheza nao kwa akili. Yaani nikikata hapa najua hivi, nikikata hapa nikiweka kwenye mzani umeenea. Yeah.
Wewe nakuongezea steam pia naongeza akili yani. Au sio baba?
Chenchi na kurudishia. Ya kwangu na baki, ya kwako na ya kugea. Yaani siongeze wala sipunguzi, tunagawa tu bro.
Au sio?
Yeah.
Naona kitu kimeikaa hapa mwanangu.
Bado kipo blaza yangu kama unavyoona.
Nyama choma. Nasikia umetendi hapa mwanangu.
Mimi nipo hapa stand bado nafurahia na waskaji, bado na enjoy na maskaji. Life ya maskaji naona bado nipo nao fresh.
Au sio?
Yeah.
Neno moja basi kwa wala nyama wote yani.
Mimi kwa wanyama wote nawapa support ya big up sana, ishara ya upendo, nawapenda sana na nawakaribisha.
Au sio?
Tuwe nao kabisa.
Wapi hapo?
Hapa hapa stand.
Stand by.
Yeah.
Kwa nani hapo?
Hapa ni kwa Nyanyi Dume, ukitaka kumuita ambasadero wa Hussein kwa jina lake.
Nyani Dume.
Yeah.
Stand by.
Stand by.
Au sio?
Yeah.
Kama inatokea mimi nakuja na 10,000 yangu nahitaji nyama ya 500, je, naweza nikaipata?
Unaipata.
Naipata.
Unaipata Na chenchi inapatikana.
Na chenchi itapatikana? Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo hapa chenchi zipo.
Zipo.
Mzee, kijana, kila kitu kipo. Au sio wanangu? Bwana, asante sana, big up sana.
Sasa.
Na pia nahitaji jambo moja tu kuhusiana na B Mamba TV.
B Mamba TV mimi naipenda.
Okay.
Na enjoy nayo sana na nitafurahia kwa kazi yao wazidi kuwa hivi hivi.
Au sio?
Maana story yao nimeshasikia sana. Wasikati tamaa, bali washikamane wao kwa upendo.
Au sio?
Maana kwambia umoja ndo nguvu, matengano dhaifu.
Yeah.
Walivyo ndo gisi wazidi kuivya hivyo hivyo wawive kabisa. Yeah.
Big up sana.
Mimi nimependa hiyo.
Ushauri kama wachoma nyama wenzio, yani ushauri kwa wachoma nyama wenzio wote ambao wako hapa kempo.
Shauri kwa wachoma nyama wenzangu, mimi nitatoa ushauri mdogo, sio mrefu. Nitawaambia tu Tuzidi kupambana, maana maisha ni kupambana.
Yeah, okay.
Tusikati tamaa kuchoma, usidharaulike eti wewe ni mchoma nyama, hamna. Wanakuambia ukitaka uchukue kitu cha uvunguni lazima uiname.
Yeah, okay.
Yeah. Utachekwa, utadharaulika, lakini usikate tamaa bro. Tupambanie kazi yetu na tuipende kazi yetu pia. Maana tutakapoipenda ndio tutazidi kufanyikiwa.
Asante sana.
Yeah.
Big up sana.
Amani.
Respect mzee.
Okay.
Onyama. Okay, nam asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Ulikuwa nami mkaliwa wako Msati Mjida, nilikuwa na mwanangu wa faida hapa ambaye ni choma nyama hapa Steady Bar. Nakwambia kwamba ukimtafuta njoo tu Steady Bar, ukiulizia kwa Nyani Dume basi utampata. Na pia kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, ofisi yake ndio hiyo hapa. Unaona kitu kinaitwa kiti moto, jina maarufu mashushi, mavuta mavuta. Bwana, hicho ndio kitu chenyewe na bwana nguruwe yani. Anakaribisha rasmi kabisa, njoo upate nyama choma yenye kuchoma kwa rabu starehe kabisa, inawaka mafuta inakuwa inaanguka anguka. Kauli mbiu yangu tu ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ukisinzia stendi basi ujue bisi itakuacha. Ili usikuache, kumbuka kushare na kucomment pia na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila siku. Nyuma ya kamera si mwingine ni Juma Kani wakishirikiana na Gentleman. Tupo chini ya udhamini wa Black Mamba uko juu. Bwana, respect na ciao.